Refresh.
Alright, so the other side tupo na raisi wa stand up comedy nchini kutoka Cheka Tu inayoruka Wasafi TV, Coy Mzungu. Na mtaani bwana, kuna maswali mengi sana ambayo wanajiuliza fans wa Cheka Tu kwamba kwa nini sasa hivi Cheka Tu ile ya Mlimani City ambayo inafanyika kila mwisho wa mwezi haipo tena stand up comedy? Tatizo liko wapi? Japo Zandaani kabisa inasemekana kwamba sababu ni mapenzi.
Mi mapenzi yaliyonikamata ujue ni kazi yangu, eh? Na mapenzi makubwa sana Cheka Tu. Bro, bila mapenzi huwezi kufanya kitu kutoka kwenye mwaka wa kwanza upati profit mpaka mwaka wa 4. Unahitaji mapenzi. Na mimi mapenzi yao ninayo bwana. Mimi naweza nikafanya comedy miaka 50 hata kama sipati shilingi 10. Platform ile inatambulisha, kwa mfano naona production ya wiki tunaofanya inawatambulisha wachekeshaji, inawapa nafasi watu kuwajua. Ukiangalia content za production ya wiki kwenye YouTube zinaenda hadi zipo hapa sasa hivi. Ukiangalia hapa ipo kwenye trending namba 3. Stand up comedy hiyo ipo trending namba 3. Kwa hiyo mwisho wa siku ni unawatambulisha watu, lakini baada ya hapo wanauza nini? Wachekeshaji inabidi wauze kazi zao, wanaziuza wapi? Tuongelee swala la mirabaa. Wachekeshaji kupata mirabaa yao wanapata wapi? Kwa sababu hizi kazi za wachekeshaji zinapigwa sehemu nyingi sana. Ukienda kwenye mabasi ya mkoani, unasafiri mpaka unaenda Arusha, unashangaa unatumia tu clip. Basi hili, basi hili, basi hili. Kwa mwisho wa siku, ili wachekeshaji waweze kufikia hatua ya kupata kunufaika na kazi zao, inabidi kuwe na mfumo rasmi wa kuuza kazi zao. Yaani mimi Cheka Tu ningekuwa sijali mpaka leo isingekuwa hapa. Sababu nimeanza Cheka Tu kukiwa hakuna mtu yoyote anayeisupport. Yaani mpaka inafikia hatua na kuwa partner wa Diamond, mzee soka ndogo. Yaani katika vitu ambavyo mimi naweza nikasema nilifanikiwa kufikisha Cheka Tu somewhere kutokana na kuwa nilikuwa naijali, ni kufikisha hatua ya kwamba mtu mwenye influence kama Diamond, najua Diamond anafanya mziki, afanye comedy, lakini influence ya Diamond kurecognize kwamba kuna kitu kingine ambacho kinahitaji mkono wake, kinahitaji support yake. Bro, hiyo ni hatua kubwa sana.
Sasa Coy kaka yetu, kwanza pole. Kuna faili lako zito ambalo limetufikia kuwa umepigwa kibuti, umetemwa, umeachwa na dada yetu ESMA PLATNUMZ. Is this true?
Kuachwa, kuachwa, kuachwa ni shughuli pevu. Mbaya zaidi kwa yule uliyempenda, wewe unakonda, yeye ananenepa kwa mawazo, kwa mawazo. Sina sauti nzuri ya kuimba. PDG ESMA PLATNUMZ.
Sijawahi kuachwa maishani kwangu. Sijawahi kuachwa. I am the most powerful man. Ukiniweka kwenye category ya wanaume powerful Tanzania, top 3 sikosi. Kwa nini sikosi? Najua kuna watu wataingizwa kwenye hiyo top 3 kwa sababu ya hela, but if you put them down wanashindwa kulead. Unaweza ukawa na hela but you're not a leader. A leader must be powerful, very powerful. I am a leader. I'm leading stand-up comedy Tanzania, mzee wangu.
Hatuzungumzii kwenye career. Hatuzungumzii kwenye career tu wala kwenye kazi.
I'm actually taking it to the next level.
Powerfulness ya mtu lazima ionekane kwenye kila kitu, not only kwenye career ama kwenye kitu anachokifanya.
Sasa mimi ninakwambia hivyo, I am powerful in every angle of life, every perspective.
Mahusiano. Mahusiano.
Mtafute girlfriend wangu atakwambia.
Nani huyo?
Eh?
Nani tena huyo?
Wewe mtafute tu. Yeye mwenyewe atakwambia this guy is the next level.
Kitambaa sawa, anakupa. Lakini penzi
Sasa penzi la nini tena ndugu yangu? Mtu anakupa vitambaa akupe na penzi. Wewe anakupa penzi.
mbona mwanzo ulikuwa unachukua?
Wewe anakupa penzi.
Mimi dada yangu Esma.
Wewe anakupa penzi. Yes.
Esma mimi ni dada, Esma mimi ni dada yangu anipa vitambaa.
Vitambaa. Hebu usifanye hivyo bwana.
Lakini mimi hajawahi kuninyesha juisi wala kumnywesha juisi japokuwa anipa vitambaa, ila wewe unafanya. Kwa hiyo tuna utofauti kwa.
Sasa kumnywesha wapi? Sijawahi. I have never done that. With naked eyes, I have never done that. Sijawahi kumnywesha juice ESMA PLATNUMZ. Sijawahi. Sijawahi kumnywesha juisi. Sijawahi kumkumbatia. Sijawahi kumuona mara nyingi. Nimemuona mara moja kwenye 4, uzinduzi wa video za 4. Bas. That's the day mimi nimeonana na Esma na sijawahi tena kuonana naye. Hata vitambaa mimi nafuataga pale namkuta Mau. Siku mimi nafuata vitambaa pale, na mimi mara nyingi sana sifuati vitambaa pale. Anafuata designer wangu. Anaitwa Wekisha. Wekisha anaenda anachukua vitambaa pale, anaenda anashona. Sababu anajua vipimo vyangu na nini. Na Daesma anajua kabisa kwamba Wekisha Dada Esma anajua kabisa wikisha akija anakuja kuchukua vitambaa vya nani?
Nani?
Vya Coy.
Haya, lakini ya kuishia hapo, Coy pia ameamua kutoa ushauri wake kwa wanaume wote Tanzania.
Naomba niwaelimishe wanaume hapo. Usitafute hela. Tafuta mamlaka.
Mamlaka yanatokana na nini?
Mamlaka yanatokana na vitu vingi sana.
Pesa ikiwepo.
Lia hela ikuletee mamlaka, utaitumia fedha itakutumikisha au utaitumikisha fedha. Tafuta power. Mwanaume anataka hiyo power, authority, mamlaka. Ukiikosa hiyo, hata ukipata hela unakuwa boya tu.
Wewe mamlaka unayo?
Ukiwa na hela afu maboya tu.
Wewe mamlaka unayo?
Mimi wewe unanichukuliaje mimi?
Sasa ulikwama wapi kama mamlaka unayo?
Full authority, man.
Sasa ulikwama wapi?
Kama ukihesabu powerful men Tanzania, powerful men Tanzania, ukinitoa namba 3 utakuwa unanikosea sana.
Powerful wako uko kwenye nini Coy?
Eh? Because I believe in myself, man. I'm a full man. Full man. Complete. Fidi anasema I'm a man and a half.
Mwanaume na nusu.
Yeah.
Sasa mwanaume na nusu anaachwa.
Mimi nimeachwa nani?
Pengine Esma ni mwanamke fulani ambaye ukimwangalia anaweza kawa type fulani ya Coy.
Ukiangalia page yangu, niliwahi kumpost Esma, nikasema you're the most influential and good woman, you deserve the best.
Hebu tutafsirie.
Ni mwanamke mwenye ushawishi na mwanamke mzuri ambaye anastahili vitu vilivyo bora. Kwa hiyo if anyone else there is the best for Esma, she deserves it kwa sababu anastahili kilicho bora.
Okay.
Yeah, alafu namuongelea hapa dada Esma. Yaani siongelee hiyo story yenu, hiyo story yenu ya kwenu. Mimi namuongelea sister Esma.
Asante sana shemeji yangu wa zamani Esma Platnumz kwa kishati kizuri 65IC kwa ajili ya accessories kali. Shout out to David Sportswear kwa ajili ya raba kali na sendo kali. Unaweza kufika pale Kariakoo alafu ukapata raba zako kali. Tunajiachia.